Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Umenipa mzigo mzito siwezi, tulia tulia moyo wangu, tulia tulia.
Niko nea na jamaa mmoja anaitwa Rich Classic, ni msanii wa muziki huu wa Bongo Flava. Yeye ana asili ya hapa hapa nchini Tanzania, anatokea huko Kigoma but anakaa huko Texas nchini Marekani. Nimepiga naye story na amenijuza vitu vingi sana. Mapokezi ya ngoma ya Attitude ya kwake Harmonize akiwa na Awilo Longomba bila kumsahau H Baba yakoje huko Texas nchini Marekani baada ya ngoma hiyo kuachiwa rasmi. Lakini pia amenijuza jinsi Waah kwake Diamond Platnumz akiwa na Grand Mopao Mokonzi Mokolo Bilanga Bosi ya Mboka, na mzungumzia Koffi Olomide, ilivyopokelewa na inavyosumbua huko Texas nchini Marekani. Unachotakiwa kufanya ni kukaa kwa kutulia, halafu usikiliza maongezi haya kati yangu mimi na yeye mwanzo mpaka mwisho. Okay, kwanza kabisa kwa faida ya watazamaji ambao hawajawahi kabisa kukusikia, ndo kwa mara ya kwanza wanakutazama sasa hivi kupitia Middle Simba, hebu jitambulishe kidogo. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Ya kwanza kabisa naweza nikasema kwa majina naitwa Rich Classic, ndo majina ya kisanii, na kwa majina halisi kabisa ya kuzaliwa naitwa Rich Kenny, na pia ni mzaliwa wa Kigoma.
Rich Kenny, mzaliwa wa Kigoma nchini Tanzania. So majina ambayo ulipewa bila ushirikiano wako, bila kukushirikisha ni Rich Kenny, lakini baada ya kukua ukaona ujipe Rich Classic. Kwa nini Rich Classic?
Ya niliongeza hiyo Classic kwa maana kwamba unajua wasanii inabidi wewe na majina ambayo yako classic classic tu.
Lazima majina yawe classic classic.
Ya mi pia nimejiona ni mtu classic, so nikajiona acha nijipe classic.
Okay. Au sio? Rich Classic huko Texas Marekani. Nadhani watu wengi pia hapa, nadhani watu wengi wanahitaji kujua kwa nini kutoka Kigoma.
Ya nipo Texas.
Umetuambia kwamba unatokea Kigoma nchini Tanzania. Why kutoka Kigoma nchini Tanzania mpaka Texas nchini Marekani? Nini hasa kilikupeleka huko na ilikuwaje kuwaje mpaka ukajikuta huko huko nchini Marekani?
Ya labda naweza nikaongelea hapo kwamba nilifika huku sijawa mtu, yaani niseme sijajielewa kivile, maana nilikuja kuniko mtoto, so mambo nilikujaje kujaje, mambo sijui ilifanyikaje mpaka nikawa huku, yani hiyo haipo, yani hiyo sijui, labda tu naweza nikasema nimetoka Kigoma nikafika Marekani, nilikuwa bado niko mdogo, so now na akili zangu niliambiwa tu nilitoka Kigoma na nikafika Marekani hivyo.
Hujawa mtu. So wazazi wako hawajawahi kukuambia kwamba sababu hizi na hizi na hizi zilitufanya tukatoka Kigoma tukaja Marekani? Misu wazazi wako pia wako huko Marekani, si ndio hivyo?
Ya pia hapo huku, lakini tu niliambiwa kwamba nimekuja kusoma, so bado nasoma tu.
Oh, okay, sawa. Kama hawajawahi kukuambia inamaanisha hata sisi pia sidhani kama tunatakiwa sana kujua, right?
Ya labda tu kitu kidogo tu ni kwamba tu nipo huku kusoma na pia mwanafunzi, lakini pia nimeweza kujikita kwenye mziki wa Bongo Flava.
Okay, Rich Classic, kwa nini imekuwa mziki wa Bongo Flava? Kwa nini usinge jishughulisha na mambo mengine yanahusisha sanaa kama kuchoraji nini na vitu vingine? Kwa nini imekuwa muziki?
Ya mziki ni kitu ambacho kipo rohoni kwangu, ni kitu ambacho I got talent. So ni talent ambayo niko nayo, najihisi kwamba nina talent ya kufanya, so nikaona kwamba naweza nikafanya mziki na naweza nikaweza pia.
Okay.
Kuna watu waliniinspire mpaka nikaweza kufanya mziki, that's why nilijikita kwenye mziki. Yeah.
Kwa hiyo unahisi kwamba unaweza kufanya mziki, unahisi?
Sio kwamba nahisi kwa sababu tayari nimeshafanya, so ningekuwa bado sijafanya ndo ningesema kwamba nahisi kufanya, lakini tayari nishafanya, so sijahisi. Nafanya mziki kwa sababu ni kitu ambacho nimekipenda na nafanya, so siwezi nikahisi tena.
Okay. Mtu wa kwanza kabisa kukuambia kwamba una talent ya muziki alikuwa ni nani?
Mtu wa kwanza alikuwa ni mama yangu, maana pia na baba yangu, maana ndo watu ambao walianza kuniinspire zamani niweze kuanza kuimba, maana walianza kuniambia kwamba hao unaweza kuimba kwaya because I'm Christian, nipo Mkristo, so Mara nyingi sana nilikuwa nipo nashiriki kanisani, wananiambia unaweza kuimba kwa watoto wenzako, vitu kama hivyo.
Okay.
So nikajikuta nikapenda kile kitu na nikaanza. So mwisho wa siku nikaja kuimba. Ya, naweza nikasema mama yangu au wazazi wangu pia.
Okay, kuna maswali ambayo nataka nikuulize, nadhani watu wengi wanahamu sana kuyasikia majibu kutoka kwako, kutoka hapo Texas nchini Marekani. Kuna kitu nataka unipe ripoti hapo. Lakini kabla sijakuuliza hayo maswali, naomba tuongelee kazi yako ya Sijatulia. Inaitwa Sijatulia, right? Naona humo ndani umelia sana.
Yep.
Umelia sana, sijajua nani hasa alikuumiza na mapenzi mpaka ukafikia hatua ya kuandika wimbo, na nimeona umeimba kwa hisia sana. Kitu gani hasa kilitokea mpaka ukafikia hatua ya kuandika wimbo huu unaoitwa Sijatulia?
Ya, labda hicho ni kitu ambacho sijawahi kuongea kwa mtu yoyote ule. Na labda mtu ambaye ataweza kusikia hapa ndio inaweza kuwa mara yake ya kwanza kunisikiliza, kwa sababu kuna dem, I mean, kuna dem nilimpenda.
Sio sema kuna mrembo au kuna mdada nilimpenda.
Okay?
Dem maana yake nini?
Just hicho ni Kiswahili cha kitaani tunakitumia sana, lakini
Okay, sema kuna mdada, kuna mrembo, okay. Tumia Kiswahili hicho.
pia kuna mrembo nilimpenda. Sasa alinizingua sana, yani muda wa miezi kama 8 hivi sijui, na alikuwa akifanya kila siku nikiamka huwa anapata idea kutokana na matukio yake ambayo ananifanyia every day.
Alikuwa anakupiga sana matukio.
Yaani matukio kila siku, mara hichi mara hichi, so najikuta kwamba napata hisia za kuweza kufanya vitu vikali vikali every time. So nikajikuta nimeweza kuingia studio just for one day na nikamaliza kila kitu ya.
Huyo mrembo anaitwa nani? Anakusikiliza hapa muda huu, huenda atajirudi sasa. Anakusikiliza hapa, unaongea na Middle Simba na mashabiki zake, huenda anaweza kujirudi. Anaitwa nani huyo mrembo?
Kutaja jina lake hapo itakuwa ngumu sana, lakini akiweza kunisikia atajijua.
Unaogopa kumpa credit kidogo.
Ya, atajijua, maana alinizingua sana kabisa kwa kipindi kirefu, na pia nilikuwa nampenda sana, ila alivyonizingua sana, mwisho wa siku nikaweza kumtolea ngoma na nikamwambia basi ache ibaki story.
Okay. Ni kwamba alikuwa anakucheat sana au alikuwa hakupendi, ulipenda mahali ambako siko, au ilikuwaje?
Yaani alikuwa tu anachiti kama kawaida, maana tuliuse kudate like miezi kama miwili, mwisho wa siku akabadilika. So siwezi tena nikaongelea mambo sana, yeah. Ila ngoma ipo hewani tayari na nimeweza kuimba kwa sababu yake, na pia ameshasikia, kama amesikia, kama hajasikia hiyo tena wage kwage akilini, ila tu nimetoa kama kumbukumbu tu, yeah.
Sio. Okay.
Hivyo, yeah.
Okay, mrembo ambaye ulimuumiza bwana Rich Classic, inabidi ujue hii ngoma ya Sijatulia umeimbiwa wewe. Popote pale ambapo upo inabidi ujue hii ngoma umeimbiwa wewe baada ya kumuumiza sana mwanetu. Rich Classic, nataka unipe ripoti kutoka hapo Texas nchini Marekani kuhusiana na kuna ngoma ambazo zimetoka. By the way, kuna wasanii wetu hawa wamewashirikisha wasanii kutoka huko DR Congo. Diamond Platnumz alitoa ngoma yake inaitwa Waah akiwa na Koffi Olomide, Grand Mopao Mokonzi kutoka huko DR Congo. Lakini pia naona Harmonize ameachia ngoma yake inaitwa Attitude akiwa na Awilo Longomba. Nataka kujua kwanza ripoti, hebu nipe ripoti ya Waah ilipokelewaje hapo Texas Marekani? Unavyopita pita unasikia inapigwa pigwa au chenga chenga?
Ya, labda naweza nikasema Waah ni ngoma ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa sana kwa maana kwamba hapa tuna maclub pia za Waafrika, maclub za Black American. Kwa hiyo kila kona ambayo nilikuwa ninapita ilikuwa inapigwa sana, maana ni ngoma ambayo ilikuwa na vibe, afu tena ni ngoma ambayo ilikuwa inaongeleka sana.
Ilikuwa inapigwa sana kwenye klabu hapo Marekani,
Ya, ilikuwa inapigwa sana kwenye club za hapa Marekani, pia za hapa Texas ndani sana, kwa sababu siwezi nikajua Marekani yote, maana sikutembea kokote kwa wakati ule, ila kwa hapa Texas ilikuwa inapigwa kwa na niliwahi hata kuisikia sehemu Na mpaka sasa hivi inapigwa bado.
hapo Texas. Okay. Okay. Okay, sawa. Inapigwa sana wa. Okay, sawa.
Yeah.
Na mapokezi ya Attitude ya kwake Harmonize akiwa na Awilo Longomba, bila kumsahau H Baba ya koji hapo Texas nchini Marekani.
Pia mapokezi ya ngoma ya Harmonize yapo mazuri kwa sababu watu wengi walikuwa wanasubiri tangu jana usiku. Nilikuwa hata naongea na watu fulani wananiambia kwamba hivi hatulali, tunasubiria ngoma ya Harmonize tujue itasema wow itakuweje.
Okay. Okay.
Unaona? Kwa hiyo watu walikuwa walali wanasubiri tu wajue kitu gani ambacho Harmonize amefanya kwenye ile ngoma. Kwanza sisi ambao tulikuwa tunafikiria kwamba itakuwa video moja kwa moja. So tukaja tukaona ikatoka audio pia na video pia ikatoka, na pia mapokezi yalikuwa mazuri, ila sijaenda sehemu yoyote ile, sijaenda bar wapi, nilikuwa nipo shule.
Okay.
Kwa hiyo sijajua kama mapokezi ya huko nje yakoje, lakini kwa mambo ya WhatsApp nani mtandaoni mambo yalikuwa mazuri kabisa, mapokezi yalikuwa makubwa, ila tutajua huko mbele ya safari mambo yatakuwaje.
Au sio? Neno la mwisho la kuongea na mashabiki zako ambao wanakusikiliza muda huu.
Okay, naweza nikaongea kwamba video yangu ipo out now na unaweza ukaipata sehemu yoyote ile. Pia napatikana Instagram kwa jina la Rich Classic, Facebook na mitandao yoyote ile ya kijamii, pia pale ambapo panapatikana wasanii wengine kwenye mziki, kwa Spotify na stream zote nipo pale kwa jina la Rich Classic. Unaweza ukanisearch na ukanipata. Pia usisahau kusubscribe channel yangu na kuweza kunifuatilia kiundani zaidi, maana support yako ndo nguvu yangu mimi. Mashabiki wazidi kutusupport, pia Watanzania wenzangu wazidi kunisupport. Pia usisahau kusubscribe channel ya Middle Simba, maana utakuwa unampush pia na kumpa nguvu ya kuweza kufanya kazi na pia kuweza kutusupport sisi wasanii ambao tunakuja.
Bana nikutakie siku njema, wasalimie hapo Texas Marekani, waambie Middle Simba anawasalimu sana. Bye bye till the next.